Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath and good news.
Wacha nisonge karibu. Keti hapa ndugu. Kanisa ndogo unajua ni nzuri sana.
Amen.
Na hapa ndipo sasa ndio kuna ibada. Unajua watu wengi wengi, misisimuko inaenda inakuwa kama show ama mikutano ya kujionye.
Kujionyesha.
Lakini unapokuta ibada ndogo katika Matendo ya Mitume, unapopata 17 pale, Paulo akasema ya kwamba siku ya Sabato akatembea mpaka pale karibu na mtoni, mahali ambapo alidhani kuna wake wachache wanakutana, na akakaa pale wakafanya ibada.
Ibada.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya wito ambayo nilipokea kutoka kwa mama yetu, na nikasema nitatii. Hata nilikuwa nimefikiria sasa nitakaaje. Najua kuna wale ambao hawapendi msisimuko kama mimi. Sasa niliposikia mko hapa, nikasema nimepata mahali pa kukuja.
Kwa kukuja.
Otherwise wacha Mungu aweze kutubariki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, ni saa na wakati wa wewe kunena nasi. Ongea na roho zetu, tupe usikivu na neema ya usikivu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Kitabu ni cha Yoeli 3 aya yake ya 10. Yoeli 3 mstari wa 10. Sijui nani atatusomea pale. Joel chapter 3 verses 10. Yoeli 3 mstari wa 10. So atakayepata, hata usiwe na shida. Leo sisomi mafungu mengi, nataka heri kwenda na neno moja, kama vile ndugu alivyosema, nataka kuhakikisha mtu ameshika kitu kimoja. Tuko pamoja? Bwana asifiwe.
Inasema, yafueni majembe yenu yawe panga,
Sikia, yafueni majembe yenu yawe panga,
na miundu yenu iwe mikuki.
na miundu yenu iwe nini?
Mikuki.
Mikuki. Endelea.
Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Na aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Hodari.
Yaani kuna wakati ambapo unapitia katika maisha hii, unaenda unajihisi kabisa nimefika mwisho.
Mwisho.
Kuna wakati katika hii maisha unaenda unajihisi ya kwamba maisha yamekuwa magumu.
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 Na kuna wakati katika maisha hii, aidha ni biashara, aidha ni kazi, aidha ni ndoa, aidha ni shuleni, na unafika kabisa unasikia umeisha nguvu na nguvu zimeisha. Lakini neno la Bwana linasema, na aliye dhaifu na aseme mimi niko na,
Nguvu.
na aliye dhaifu na aseme mimi ni nini?
Dhaifu. Hodari.
Na aliye dhaifu na aseme mimi ni,
Hodari.
na aliye dhaifu na angoje aambiwe. Si ndio hivyo imesema? Halo?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Amen.
Imesema na aliye dhaifu angoje aambiwe, wewe utakuwa na nguvu.
Hapana.
Aliye dhaifu na aseme nini?
Mimi ni hodari.
Halo, soma tena. Wengine watu wasikii.
Inasema
Nataka tu isome hiyo sehemu ya mwisho. Na aliye dhaifu,
na aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
aliye dhaifu na aseme,
Mimi ni hodari.
Mimi ni hodari.
angoje aambiwe.
Aseme mwenyewe.
Angoje Mungu amwambie.
Hapana.
Lakini yeye mwenyewe afanye nini?
Aseme mimi ni hodari.
Watoto, acha niwapatie hadithi, si ndio? Kuna mtoto alikuwa anapenda kuchunga kondoo. Kuchunga nini?
Mtoto alo na story huko.
Kuna mtoto alikuwa anapenda kuchunga kondoo. Sema kondoo.
Kondoo.
Unajua kondoo? Alipokuwa akichunga kondoo, saa yote anasema, "Oi, kuna chui, kuna chui, kujani, mama, baba na majirani, kujani, kuna chui." Ati kuna nini? Watu wakikimbia, anacheka alafu anasema, nilikuwa nawadanga.
Na wadanganya.
Hakuna nini?
Hakuna chui.
Chui
Nilikuwa ninawadanga.
Na wadanganya.
na watanganya.
We mtoto, usicheze na maneno kama hayo tena.
Tena.
Kesho anarudi, wai, leo kuna chui, na anapanda juu ya miti. Wai, mnisaidie, kuna chui. Wai, mnisaidie, kuna nini?
Na chui.
Watu wakakimbia na mikuki na mishale na panga na nyundo na nini nyingine na masufuria. Unaenda kugonga chui na sufuria, wana rungu na panga na nini nyingine na mikuki, mawe, kisu, shoka.
Mawe.
Hata mwingine anaenda na jembe, ikikuja ninaika.
Naikata.
Walipofika akacheka akasema hakuna nini.
Chui.
Akaambiwa ukisema siku ingine tutakuja. Siku ya tatu, siku ya ngapi? Sasa akapiga nduru tena, wai, kuna chui, kuna chui, ndio inakula kondoo, kujeni mniokoe. Ai, nile mchezo ya? Oh, nasikia wewe utaenda, mimi siendi, mtoto ametuchezea sana. Na utaenda? Na unaenda? Mimi hata mimi siendi. Mimi naenda kulima, naendelea kulima. Mwingine mimi naendelea kufyeka, mwingine mimi naendelea kujenga. Mtoto akapiga nduru, woi, kujeni marais wadanganyi, kujeni marais wadanganyi. Na kumbe kweli nini ilikuja siku hiyo?
Chui
Imekula kondoo. Uzuri kwa bahati mbaya haikujua mtoto maana ameshiba, anasikia tu makelele lakini ajali kwa sababu anakula chakula.
ako juu ya mti anakula mbuzi.
Akakula mbuzi kadhaa, wengine akaua tu. Sasa mpaka wakati amelia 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 mpaka sauti imechoka. Ai, ai, oi, nimewaita mnakataa na kunywa leo ni ukweli. Mtu mwingine akasema siwaje tuende tuone. Kwenda kuona anaona chui imeenda, mbuzi kama 10 wameuawa. Hey, kujani majirani ni ukweli. Kitambo afike chui ime.
Imeenda.
Kumbe kenye unasema sema ya uongo uongo utasema sema mpaka ikue ukweli.
Ya ukweli.
Kwa hivyo tu tukisema vitu yenye inatusaidia, na aliye dhaifu na aseme mimi nina nguvu.
Nguvu.
Nataka kuongea leo juu ya inaitwa power of what you say, yaani nguvu ya unavyojitamkia. Nguvu ya unavyojitamkia. Sawa sawa. Sema nguvu ya ninavyojitamkia.
Ya ninavyojitamkia.
Ukianza kujiambia kwamba mimi ni bure. Nimekaa mahali juzi, nikiwa nimekaa tu mahali, sitapasema ni wapi, lakini nilipokuwa nimekaa hivi, mama mwingine akakuja akakuta mwenye tulikuwa tunaongea na habari zenu, mnaendelea kazi? Habari, mnaendeleaje, kazi inaendelea? Niko hustle tu, niko hustle tu. Nikamgeukia nikamwambia, we mama, ni nini umesema? Ati niko hustle. Toa hiyo maneno na ukome kusema hiyo maneno, usiwahi sema mbele yangu tena. Na yeye ni Mkristo? Akasema ndio. Kabisa wa kanisa? Ndio. Na unasema ni kufanya nini? Kuhustle. Uendelee kuhustle kwa shida zako. Nikaambiwa yeye ni mtu anafanya kazi mahali fulani. Kuna wakati tunakosea. Watoto wakuja hapa mbele. Kuna wakati tunakosea ya maneno tunayojitamkia. Sikia katika kitabu cha Zaburi 139 aya yake ni ya 14. Biblia inasema nini? Zaburi 139 aya yake ya 14. Tukishaunganisha maneno hayo tuone Mungu anataka tufahamu nini. Psalms 139 verses 14. Biblia inasema nini?
Inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutii.
Ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Tosha. Yafahamu. Unajua ni nini? Umeumbaje? Angalia tu venye mkono inaamuka hivi. Yaani, wacha nianze hivi. Kuna ile mashine ambayo uchimba chini. Unaweka kama mkono, huwa inafanya hivi. Yaani ikianza kufanya hivi, ninaona watu wanasimama waone vile itachota mcha. Alafu inageuka hivi, inamwa.
Inamwaga
Lakini wewe hujaiangalia vile wewe unachota hivi. Si ni kama hiyo kijiko. Unachota hivi, alafu ukishachota ile mashini inakaaga tu hivi, alafu inafanya fanya hivi. Lakini yako angalia.
mpaka unafinya.
Alafu unafinya hivi, unafinya kidogo, alafu unafinya na hii kidole, unaongeza kasupu kidogo. Yaani inakuja tu hata haikosei.
Amen.
Ama mnaiona giza, saa ile ni giza.
Unachukua hivi unaweka, unastukia imeingia, imeingia kwa macho mama.
Ah, mdomo direct.
Inaingiaga wapi? Hata kama hakuna mwangaza.
Yes.
Nani alikwambia ingia hapa? Kwa nini isiingie huko? Ama ukakosea?
Ni matendo ya Mungu ya ajabu,
Hiyo ni kwa sababu umeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kupendeza, tena ya kushangaza.
ya kupendeza.
Hiyo inakumaanisha nini? Inamaanisha nini? Wewe ni mtu wa maana sana. Usijione hivyo. Wacha hivyo. Kuna wakati unatembea mahali unasema, yani tulikuwa na fulani lakini ati aligongwa na gari, mwingine ati alishikwa na malaria ameenda. Kwani wewe kwa nini ulibaki? Ni kwa sababu wewe ni mtu wa maana. Sio kwamba mwenye alikufa hakuwa na maana, lakini Mungu ako na kusudi. Na umeumbwa kwa ajili ya kusudi fulani. Let the weak say I am strong. Na aliye dhaifu na aseme
Ni hodari.
ni hodari. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu amekutengenezea. Wacha niseme hivi. Kuna Wakristo wengi sana tunaumia, si kwa sababu Mungu alituumbia tuumie. Ni kwa sababu sisi wenyewe vile tulilelewa na tukalelewa, tukaangalia hali ya nyumbani, tukaangalia vile tunakaa, ukakuja ukasoma shida shida, tukaachia mengine, tuliachia katikati, wengine hata hatukuendelea, wengine tuliendelea, lakini mahali ulifika haijalishi. Kitu tunachojifanyia ni hivi. Ai, maisha inakupelekaje? Ai, ni kusukuma tu haki. Kutoboa ni bahati.
Mm.
Ni vile unajitamkia.
Yes.
Mungu amekusudia tujitamkie makubwa.
Amen.
Hajasema ngojea Mungu akuambie. Ninakumbuka mtu mmoja anaitwa Yohana. Yohana alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu.
Kudharauliwa.
Mimi ninaposoma katika Biblia, ninaangalia mtu wa kwanza wakati Yesu ameanza wito wake. Niwaambie habari. Wa kwanza ni Andrea, ndugu ya nani? Petro.
Ayo.
Akaenda akakutana, akaambiwa na Yesu nifuata, akafuata Yesu. Huyo huyo ndio akaenda, wakati anaenda na Yesu anampata nani? Introduce kwa Yesu. Akiwa mmoja wa wana wa Zebedayo. Yohana alikuwa ni group ya meli ingine na ndugu zake. Na wao walikuwa na wafanyikazi, hawakuwa wachache, walikuwa na wafanyikazi wenzao. Wao ndio pia walikuwa ni wanafunzi wa Yohana Mbatizaji.
Mbatizaji.
Na walipomsikia Yesu wakaacha kufuata Yohana Mbatizaji, wakamfuata nani? Yesu. Na katika kufuata Yesu ni mmoja tu ninamsoma katika Biblia, kitabu cha Marko 16. Ukiendelea pale juu, ukielekea kumaliza, Petro anamuuliza Yesu, anamuuliza Petro, je, Petro mwana wa Yohana, Simioni mwana wa Yohana, je, wanipenda kuliko hawa? Huyo tu ndio Yesu anaongea juu ya upendo. Lakini hakuna mwanafunzi yeyote ambaye Yesu amemwendea direct akamwambia ninakupenda wewe. Lakini Yohana alipojua kujidhamini, kujiambia na kujiwekea maneno mazuri, anapoandika katika kitabu cha Yohana Mtakatifu anasema, unaposoma sura ya 21 pale, anasema na yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Aliambiwa lini na Yesu ninakupenda? Ukisoma Yohana 12 aya yake ya 21, hebu soma pale. Haiko hapa lakini nataka tu upate kitu kwa Yohana kwa sababu nimemtaja.
12.
21.
Nasema basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, akawaambia, wakasema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu.
Bethsaida, Bethania, Kumuona nani?
Filipo akaenda akamwambia Andrew. Kisha Andrew na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akamjibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu.
Ngoja. Kwa nini nimenukuu pale? Yohana anajaribu kueleza ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wamekaa na Yesu, ni wanafunzi wa Yesu, na hata wengine walikuwa wanajaribu kuona kimbelembele, lakini inapofika masuala ya kupeleka vitu kwa Yesu, Yohana anajaribu kueleza ya kwamba wanatumia protocol. Kuna kitu nimeambiwa twende tuambie Yesu. Hata mimi naogopa. Twende tukute Alice.
Tunaenda kwa Alice, Alice tunataka okay, twende. Ai, hata mimi ninaogopa kwenda kumwambia. Kwa hivyo tufanyaje? Twendeni sisi wote wata. Excuse me Jesus. Si tunakuwa na nyinyi kila siku. Lakini hakuna mtu anaogopa, anadhubutu kumwambia nini? Direct. Ati kuna watu wanataka kukuona. Kwani ilikuwa ngumu kumwambia tu? Kuna watu wanataka kukuona. Filipo muoga, Andrea muoga. Mpaka washikane watatu ndio waende wamwambie ye.
Yes.
Lakini Yesu anaposema nawaambia hakika ya kwamba naenda kusulubishwa na mmoja wenu atanisaliti. Biblia inasema Yesu ambaye alikuwa ameketi, yule aliyekuwa mkono wake wa kuume ambaye ni Yohana, akamguza Yesu akamwambia ni mimi, akaambia hapana.
Yohana.
Ndio kila mtu anaanza kuuliza sasa, maana ni nani? Ni mimi. Ilipofika sasa watu wakauliza, kina Petro akauliza Yohana, tuulizie ni nani? Yohana tu peke yake ndiye alikuwa na ujasiri kuenda kwa Yesu da.
Direct.
Wakati Yesu anapokuja kushikwa, wanafunzi wanatoroka. Wanapotoroka Yesu anashikwa. Mwenye alifuata Yesu polepole mpaka Praetorio ndani ni Yohana. Yaani watu wanaenda, Yesu yaani kuna wengine wanaenda wakichungulia chungulia. Petro na yeye ndiye alikuwa amekomaa peke yake, alikuwa mzee peke yake kwa hiyo group na alikuwa amekomaa. Mnaona? Anafanya nini?
Anastuka stuka.
Anafuata kwa mbali akiona karibu kuonekana. Anajificha, anajificha. Yohana ndiye ameandika katika kitabu chake. Ilipofika gate kufungwa, si wameingia. Wanapofika tu hivi gate inataka kufungwa, yeye ndiye alisema achilia huyo aingie. Soma Biblia yako vizuri. Yohana ndiye alitetea Petro aingie kwa hiyo praetorio, mahali Yesu aliingia. Na walipoingia pale, Yohana akaenda kabisa mpaka anahakikisha ni nini na Yesu anaambiwa, anapigajwe pale na Kayafa vile anaambiwa yote, ako pale. Lakini jamaa mwingine kwa sababu ni usiku karibu kupambazuke na ile baridi ya asubuhi, yeye yuko busy akiota moto ni Petro. Yaani hakujijua. Lakini Yohana alijijua na kujidhamini mpaka akaandika yeye peke yake katika Biblia nzima ndiye anajiita aliyependwa, mwanafunzi aliyependwa.
Aliyependwa.
Kwa sababu gani? Hakungoja kuambiwa unafanya nini? Unapendwa. Alijiambia
Ninapendwa.
na kujiambia ninapendwa, akakuja akajitafutia kiti karibu na nani?
Na Yesu.
Nilikuwa naambia mke wangu hii masherehe kubwa kubwa, singojeangi niambiwe ati wakati watu wanajipanga sijui nini, wachungaji kujeni hivi nini. Mimi singojeangi kupangwa, najipeleka, najipanga, natafuta mahali. Hata mimi ninajiambia hata mimi ni mtu mkuu.
Amen. Hata mimi ni hivyo sasa.
Mkubwa.
Jipatie nafasi.
Amen.
Niliona kwa social media juzi tu hii mavitu tunaonaga ikituchekesha kwa mitandao. Mama mwingine akasema nini? Anipende asinipende, mimi nitakaa. Akaambiwa na uweze utakaaje mtu akupende? Akasema mimi ninajipenda ya kutosha na upendo wangu ni 100%. Asiponipenda nachukua upendo wangu 50 na mgawia. Anakuwa na 50, nakuwa na 50 na maisha yangu inaendelea vizuri.
Amen.
Kuna watu tumeteseka kwa sababu nasema mama yangu anipendi, baba yangu anipendi. Hivyo tu.
Mzee wangu anipende.
Unajua nini? Kuna mwanamke alikuwa anakaa akiotea mume wake anasema, hii ni kama mume wangu ananicheat, ananidanganya, sijui ni mkora nini nini.
Anipende.
Naye shetani ni nani? Kwa bahati mbaya akapata mama msichana fulani. Kitu imeingia kwa mama. Akajaribu kuangalia, akaangalia ile si unatoaga, unajua tunatumia ile ukale mingi mingi, tunatumia nyasi kutoa. Sasa anataka kutoa hivi akaona, akaambia hakuna kitu. Tunatoa solution gani? Kupuli? Sasa yule anaangalia mume wake, ameshika mtoto watu. Nimeona akifanya nini?
Akinini, akigiza hata.
Niliona akifanya, acha kuambiwa, mimi mwenyewe nimeona.
Nimeona.
Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Ni hodari.
Na mwenye kufuata maujinga atapata uji.
Let the weak say I am
Strong.
Strong.
Na aliye dhaifu na ajiambie mimi nina nguvu.
Nina nguvu.
Hiyo watoto haki, mimi nikipata haki tu kwa max 200 tu itanitosha, 200 tu. Utapata 200? Ukisema nataka kupata 500, utapata 100 ngapi?
500.
500.
Jiambie na kila kitabu andika hapo 500. Fungua mathematics 500. Nini ingine? English 500. Kiswahili 500, andika utapata hiyo.
Amen.
Lakini jiambie, hata vile unaambiaga mtoto wewe ni mjinga sana, ataendelea kuwa mjinga.
Ndiyo.
Lakini ukiambiwa wewe ni mjinga, reverse. Rudisha nyuma. Ukigongewa mpira hivi, huwa unafanyaje kama? Si unarudisha. Hata unarudisha. Wewe ni mjinga, mimi ni mwerevu. Ume kick back.
Yes.
Usimwambie ati kama mimi ni mjinga na mama yangu pia ni mjinga. Rudisha nyuma, rudisha na uzuri.
Yes.
Kick back. Wewe ni mjinga, mimi ni mwerevu. Na unaanza kujiambia siku hiyo mimi ni mwerevu. Tutaona kati ya mimi na yeye nani mjinga. Usimwambie tutaona. Enda ng'eng'ana ukisema mimi ni mwerevu ndio ionekane kati ya wewe na mwenye kusema nani wa ukwe. Na the more ukijiambia, the more ukijiambia na unajiona kweli wewe ukipita. Tembea kama unataka kuwa daktari, tembea. Saa zingine unashika hivi, unashika kanguo hivi. Mtu akikuuliza kwa nini unashika nguo hivyo, unaambia unajua nilikuwa nimefikiria ile kitu ya kupima masikio. Si unajua daktari anaekaga hapa. Nimeshika hivi nikagundua sina. Ndio unaona nimeshika nguo. Aliye dhaifu na aseme nini?
Nina nguvu.
Mimi ni hodari.
Aliye dhaifu angoje ajihisi ako na nguvu. Ungoje mpaka usikie uko na nguvu.
Hapana.
Aliye dhaifu na aseme mimi ni
Hodari.
Hodari.
Nataka kuongea juu ya point tatu nimalize hiyo maneno. Point namba 1. Kama unaandika enda pamoja na mimi. Namba ya kwanza, kwa wale wanaandika kwa kimombo, God defines your identity. Mungu ndio anayetoa utambulisho wako. Kama unaandika Kiingereza, God defines your identity. God defines your identity. Kama umeandika hiyo, tutaendelea mbele. God defines your identity. Tutarudia hiyo Psalms 139 verses 14. Mungu ndiye anayetoa udhibitisho wako, eh? Kiswahili kipotea sana neno. God defines your identity. Mungu ndio anayetoa utambulisho wako. Zaburi 139 aya 14. Daudi naye baada ya kujigundua aliambiwa na Mungu, nimekuumba kwa njia gani? Aliambiwa na Mungu ama alijiambia? Wacha tusikie.
Nimeumbwa kwa njia ya ajabu.
Unajua ikianza hivi mjue ni Mungu. Ikianza hivi, Bwana Mungu akamwambia Daudi, nimeku. Aya, hebu tusikie kama inasema hivyo. 139 verses 14.
Inasema ninakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Oh, amegundua. Hajaambiwa nimekuumba kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Amegundua na akajiambia na anaambia Mungu, ninakushukuru kwa maana umeniumba kwa njia ya ajabu na ya kutisha.
Sorry. Ninakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa njia ya ajabu ya kutisha.
Ameambiwa nimekuumba.
Nimeumbwa.
So yeye ndiye nani anajitambua hapa?
Daudi mwenyewe.
Nimeumbwa.
Yes.
Mtu akikwambia you are ugly. Sikia. Wamama ndio mnapenda kuambiwa sifa. Ati sasa ikangua kama kaje. Mbona unakaa kama? Usiseme alinisema vibaya. Enda kama hakuna kioo, enda tafuta. Wakati unapita town, ukiona ile kioo kubwa mahali unajiona, rudi nyuma kidogo hivi. Mwambie, thank you God, angalia vile ninakaa.
Amen.
Angalia miguu. Sina tembea, angalia mikono. Unajiangalia kwa kioo na unaambia Mungu, nakushukuru nimeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kupendeza.
Ya kutisha.
Alafu unafanya hivi. Kumbe naweza zima macho. Kwa hivyo bado niko na macho mbili, unafanya hivi na unakodoa hivi. Kama uko na kioo ile dogo nyumbani unafanya hivi. Alisema mimi ni ugly. Ninaona. Ninajiona. Sinaenda najiona kwa kioo. Nikifunga. Kama hujui kufunga kama mimi ya kufunga hii na kufunga hii nyingine, unafanya hivi. Najiona. Kwa hivyo
Inaona.
Si mimi si akili kama macho yangu yote mbili inaona. Mimi niko sawa?
Sawa.
Si ninafanya kazi.
Amen.
Hebu nitembee kidogo. Mimi ni wa Daudi hakungoja aambiwe, na anapoandika hivyo usifikirie hapa amefukuzwa na Sauli na akitaka kuuawa.
Ajabu.
Usifikirie Daudi alikuwa anatembea kila mahali ametawazwa ni tajiri, anabebwa na helikopta akikuja mikutano kama ile. Daudi alikuwa na taabu, akajiambia kwamba niko sawa. Nguvu ya kujiambia.
Kujiambia.
Sijasoma sana hapo, lakini ninataka kudhani ya kwamba wakati hivyo watu walikuwa wanamwambia kwamba usijifanye Sauli atakuua na hautakuwa mfalme. Mimi ndio nitakuwa mfalme. Hautakuwa mfalme Daudi, tumekuambia hautakuwa mfalme. Kwanza wewe ni kijana kidogo, wewe unachunga kondoo, hakuna kitu unajua. Akaambia ndio mtajua hamjui. Mimi nimeumbwa na kushukuru Mungu, nimeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kupendeza. Ile mahali nitafika hamjawahi fika. Na akafika. Akawa mfalme na wacha mfalme. Mwishowe kwa sababu alijiambia nimeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kupendeza, Mungu akasema Daudi ni rafiki yangu.
Amen.
Lakini nani anaanza? Jiambie. Kwa sababu gani? Mungu tayari amekwisha kupatia. He defines your identity. Kwa kuumbaji tu inatosha wewe ujue ya kwamba mimi ni mtu special. Mimi ni mtu wa maana. Mimi ni mtu wa ajabu. Jiambie mambo mazuri. Wewe hauko hapo kwa sababu ati ni ajali, ati nilistukia nimekuwa. Au kustukia, Mungu alikupanga kabisa. And that is why mtoto atokeagi kama ugali unasonga hivi alafu unapandikiza kwa sahani. Mtoto hukuja pole pole, aanze kuangaliwa kwanza, azaliwe. Ati oh, sijui alinisengenya. Yaani hiyo tu ndio unajiwekea kwa akili. Tulikusengenya kwanza tunasema hebu angalia hivi katumbo venye kamekaa kakubwa. Ama ni twins. Kalitoka ulipotoka tu kadogo tunaangalia kumbe aka ndio kalimaliza chakula ya mama yake. Unajua venye wewe umekaa ulikuwa mnono hivi unasumbua mama yako bure. Tuangalia, angalia mapua. Angalia midomo. Kana sengenywa sana. Ai, kamelala sana. Sijui hata baba yake ndiye kalikuwa analala ama ni tabia ametoa wapi. Ulisengenywa. Ulisengenywa kama hauna nguo, umesengenywa ukiwa umeanza kujua kuvaa nguo, umesengenywa umekuwa mtu mzima uko na meno 32. Alafu unaanza kusema haki ya kanisa siendi. Aliye dhaifu kwanza ukisengenywa sasa ndio ufurahi vizuri, maana inaonekana you are still living. Wewe uko ha?
Hai.
Hai.
Usiposengenywa ujue mahali ulikufa kitambo.
Amina.
Uanze kutuandikia tu eulogy haraka. Mkisikia tu leo sijakula chakula, nimekataa chakula, mwanze kusema ya kwamba mimi nilizaliwa 1925, nilizaliwa 2026, nilisomea shule ya hewani. Uanze kutuandikia tayari na utupatie, uambie kwa sababu sisemi, mjue mimi hivi karibuni mnakuja kusoma, hii ndio mtasoma. Na uanze kusema nipigeni picha mzuri, alafu ukipigwa picha mzuri useme hii ndio mtaweka hapo. Kwa nini? Kama usemi we ni nini?
Uko tu.
Maiti tu ndiye anasemagwa vizuri ya mwisho na story nalala. Tukishamaliza tunatoka tunaanza kuongea juu ya mjane na watoto uliowaacha, ama tunaanza kuongea juu ya mzee mwenye uliacha, ama tunaongea juu ya wazazi ulioa.
Mjane aliyewachwa.
Lakini wewe tunapiga story ya nini na ulienda? So kama bado unasema ya kwamba usengenywi, wewe hauko hai. Na kama bado unasengenywa, jipe moyo useme wow, kumbe watu wananiona mi. Na pia miti yenye haina matunda haipigwi, ifanyiwe nini? Unarushia mawe ya nini? Kusumbue tu ukitupa nguo. Lakini ile ingine miti utapata kuna miti zimehang huko bado inafanya matunda hivi. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jiambie kitu kwa sababu Mungu amekusudia, maana wewe ni wa maana. Na Mungu ameona umaana wako, ndiposa unaishi siku ya leo.
Amen.
Jambo la pili, your weakness is not the end. Kama unaandika kwa kimombo andika hivyo. Your weakness is not the end. Udhaifu wako si wa mwisho. Na naomba mtoto ashikiliwe asianguka na huyu. So nataka ujiambie kwamba your weakness is not the end. Yoeli 3:10. Nilisema siendi mafundisho mengi leo. Yoeli 3:10. Na nitasurudia tu pale. Na aliye dhaifu na aseme mimi niko na nguvu. Sio mwisho. Udhaifu wako sio mwisho. Usije ukajihisi unakasema ya kwamba mimi nimefika mwisho, sijui hata ninaona.
Mimi ndio ninaongea. Nilisema tu mtoto mmoja ashikwe, hiyo ingine niwacheni niongee. Tuko pamoja? Usingoje kuambiwa na mtu, ninaona maisha yako yamefika mwisho. Mama, utatoboa kweli hii mwaka? Aki sioni kama hii mwaka itaisha. Oh, hiyo. Hii biashara yako naenda naona kanaanguka, aki. Mungu asaidie tu. Mwambie nitasimama. Ukianza kuona inaenda hivi ujue hii inaenda kufunga kibanda, nikifungua du.
Duka.
Hata unaniambia kuna kitu ninauza. Si ati hakuna kitu ninauza. Nataka kuondoka kwa retailer, nataka kuingia kwa wholesale.
Wholesale. Amen.
Na aliye dhaifu na aseme niko na nguvu.
Na nguvu. Amen.
Ndio nikasema katika hii point ya pili, your weakness is not the end.
It's not the end.
Sio mwisho. Kanyaga, kanyaga na uenda hatua ya mwisho. Wacha niseme kitu hapa. Kuna rafiki yangu fulani alienda nchi za ng'ambo, akaenda akasoma. Akafika India. Akasoma University of India. Aliporudi Kenya, akaland Mombasa Airport. Akajua kuna rafiki yangu Mombasa anaishi Mombasa, wacha niende nimsalimie. Kwa bahati mzuri ama bahati mbaya, ule rafiki yake akawa ameoa juzi juzi. Na unajua maisha ya town ile kanyumba kidogo. Mke akawa anamwambia hata kama ni rafiki yako, si unaona hii nyumba ni kidogo. Akamwambia si atalala, si analala huko nje. Si mnajua wazazi sasa hiyo nyumba inaleta shida. Ukileta familia nyingine, mtu mwingine kando hapo. Huyu mama akawa analalamika, analalamika mpaka mwisho akamwambia hata kama ni rafiki yako, si kwao tu ni hapa Kisii, mpatie pesa. Ukipata kibarua si utamuita tu. Yule akaambia yenyewe, mke wangu nisikufiche, mimi sitaki utoke. Lakini mke wangu amejihisi ya kwamba hapati raha katika hii nyumba yake. Fanya hivi, we ni rafiki yangu, nakupatia shilingi hizi 8,000. Elfu ngapi?
8.
Huko kwetu tunashikaga hivi, ujue unaambiwa 8,000. Tatu ni hii. Lakini ukishikiwa hivi ni na?
Ni nane.
Akapatia elfu ngapi?
8.
Akaambiwa enda Kisii, hiyo ingine sitakusaidia, uende ushughulike shughulike. At least alikuwa anajua 2,000 itamtosha afike wapi? Kisii, ingine aenda ajisotsot nyumbani. Siku ile nitapata kibarua hapa nitakuita. Huyu rafiki naye akamwambia asante, nimeshukuru sana kwa hizi kipaji umenipa. Wacha niende, tutaona. Utanipigia simu, enda kupigia simu. Kwani jamaa aliingia gari? Maraundi sasa zikaanza. Si ako na pesa 8,000. Akapiga maraundi, akapiga maraundi. Akapata mahali anakodisha pesa kidogo, kama 200 akalala, akakula kama 50 hivi githeri githeri. Siku ikaenda. Kidogo anagundua pesa ni 5,000. Pesa zinaenda zikifanya nini?
Zikipungua.
Hii akatafuta mahali pa kukaa. Akatafuta rafiki moja anazungusha. Umeshaona watu wanabebaga kigunia na anakota maplastic, machuma, nini vitu kuku. Akatafuta yule jamaa akamwambia naomba tuende tuishi pamoja. Kaambia sasa mimi ninaokota magunia saa zingine napata hata 20 ama ninakosa. Tuendaje? Na wewe uko na mahali pa kuishi, hiyo mahali unaita unaishi? Niko naye lakini sasa sidhani mtu safi kama wewe unaweza kuishi. Akaambia nitavumilia tu, nitavumilia. Lakini utakula nini na wewe huwezi kazi kama hii? Akaambia usijali brother. Ndio hizi. Niko na vitu. Karibu. Karibu tuende tuishi na wewe. Mtu ako na maji na 12 tumekunjana hivi. Na wewe unalala lala ukibeba gunia, si unaenda, si unamwambia hata karibu na mikono miwili. Akamkaribisha. Walipoenda kukaa, wakaanza kukula. Jamaa ananunua chakula kila siku. Huyu mwingine anaenda na magunia yake, akikosa aina hivi. Akipata kitu hata anakuja na mboga wanakula. Jamaa akaenda, ikabaki ngapi?
1,000.
Mnanipata? Nimesema your weakness is not the end.
The end.
Udhaifu wako sio mwisho.
Sio mwisho.
Let the weak say I am
strong.
Strong.
Jiambie kitu. Jiambie, wakati wangu wa kukaa imefika mwisho. Lazima nisimame na lazima niinuke. Ye elfu akaamka asubuhi akasema sasa hainifikishi Kisii. Haiwezi niletea biashara yoyote, haiwezi nifanyia chochote. Sasa na siwezi rudi kwa rafiki yangu nimwambie sikwe 8,000 yote hukuenda. Hii muda yote umekuwa hii Mombasa ukisurura tu. Haya. Jamaa akaenda pale kwa feri. Akaenda akasimama pale kwa feri, anavuka ng'ambo ile, anakuja ng'ambo ile. Kufika tu asubuhi tu kwa feri hivi, jamaa anafungua hizi switi. Inaitwa KSL. Shilingi mbili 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 hizo switi.
Ile ya karatasi inafungwa hivi.
Lollipop.
Wacha na lollipop. Ile nzuri iko na menthol nzuri inaitwa KSL. Amefungua packet. Amevuka ng'ambo feri kufika pande hii anapata imeisha, anafungua akasema na hiyo ka biashara kanashika. Kanafanya nini?
Kanashika.
Ile 1,000 akaingia tuktuk shilingi 50. Tiriririri mpaka sokoni. Alipofika tu sokoni akanunua jiko ndogo, akapitia pale kwa chuma kuukuu scrap, akatafuta wire mesh hii za kujenga, wire mesh yenye imekatwa kadogo, si ndio ile ya scrap inatupwa kadogo tu yenye itatosha hii jiko yake. Alipopata hii kajiko yenye inatosha jiko tu, aliambia jamaa, si unampea hata ka 50 na nakupatia hiyo scrap. Akaekelea, akaona inatosha, akapitia hapo akanunua debe moja ya makaa na akaingia soko akanunua mahindi nusu gunia. Pesa yake imebaki ya tuktuk 50, liwe liwalo, lazima niinuke
leo.
Asubuhi na mapema keshoe akalanda. Jamaa amefungua switi zake hapo, wakati watu wanafuka wakivuka ng'ambo ile, wametoka kwa kisiwa wanaenda kule kwingine, na wengine wanaingia town kazi. Alipotutoa mahindi yake ameweka moto, anaanza kupepeta mahindi, hata haijashikwa na moto, mahindi amezipanga kwa ile wire mesh.
Kwa jiko yeye.
Mtu wa kwanza amesimama akaambia, unichomee hii ya kwanza. At least yenye unaona imeanza kugeuzwa. Mwingine akasema hii mtu ameshika ya hii ni yangu. Watu kama 10 wakamzunguka.
Wakamzunguka.
Akaanza sasa kupepeta. Akapepeta mahindi. Baada ya nusu saa mahindi zote zimeisha.
Amina.
Akakimbilia wapi ingine?
Soko ingine.
Jamaa wa switi niangalilie jiko nakuja. Amekimbia sokoni ameleta mahindi ingine. Baada ya hiyo siku, maana alifunga kazi mchana, hakwenda mpaka jioni. Akafunga kazi akiwa sasa amenunua makaa gunia ngapi?
Moja. Stock ya kesho.
Amenunua mahindi gunia mzima yake.
Ya kesho.
Na baada ya hiyo akahesabu pesa yenye ako naye, akagundua ni taslim elfu ngapi?
4.
Alienda akaambia jamaa jioni, bro, nataka uache kuzungusha magunia, kuzunguka na magunia ukiokota plastic. Nataka kukuajiri kazi. Kaambia, what? Ati uniajiri kazi? Wewe nikusaidie nyumba uniajiri kazi. Akaambia unataka kazi ama hauna? Ama hutaki? Akamwambia nataka kazi. Nitakulipa shilingi elfu
4 kwa mwezi.
Kwa siku.
Oh.
Wewe utaambiwa 4,000 kwa siku utaacha?
Huwezi.
Alimwambia twende hata saa, akaambia asubuhi twende. Jamaa akanunua jiko la pili na kutafuta kitu, akaambia, akampeleka ng'ambo ya pili ya fe. Weka Likoni pande ile, mimi nikaa Mombasa pande. Asha jiko, choma mahindi, hii ndio kazi. Sababu yeye ndiye amenunua vitu, yeye ndiye mwenye kazi. Ule kazi yake tu ni kupepeta, kupepeta, pepeta. Pande hii pepeta, pepeta. So kwa pande ile wanangoja feri, wanangoja feri pande. Ukiona mahindi haijaiva pande ile na feri ndio imekuja umevuka, unapata mahindi ng'ambo hii. Waliuza, wakauza, wakauza. Jioni, sababu sasa mahindi ilikuwa tayari na kila kitu alikuwa amenunua. Ule wa ng'ambo ile akakuja na 6,000. Yeye pande hii amechukua 6,000. Akaambia jamaa direct kazi 4,000. Akabakiwa na 2,000, akaongeza na hii 6,000 ako naye, ikakuwa elfu ngapi?
8.
Hiyo ni biashara ya siku ya
kwanza.
Baada ya mwezi kuisha, pale karibu na posta na town Mwembe Tayari na kwingineko kote, jamaa alikuwa amefungua biashara akilipalipa watu. Na kwa sababu watu wamekuwa wengi, pesa imepungua, akawa analipa mtu 1,000 kwa siku.
Kwa siku.
Alipoona sasa watu wengine wametokezea, wameanza hata hao kuchoma mahindi na kuchoma mahindi, biashara ya mahindi ikaanza kushuka chini. Haina pesa kwa sababu watu wengi wameanza kuona hii biashara inashika. Alafu kuna Waafrika, ukiona mwingine amefanya biashara hata unafungua. Watu wengi walipofungua, akaacha hiyo biashara, pesa yenye alikuwa amekusanya baada ya muda mrefu, Akaona inatosha atafute kaplot kadogo. Akaenda town akatafuta kaplot kalikuwa kamezeeka zeeka na iko na nyumba zimezeeka zeeka. Akasema si nitaanza hata nyumba ya mabati nianze kuishi wapi? Niite ni ya?
Yeah.
Saa ile amenunua tu plot hivi, private developer akawa amependa hiyo area. Akuta kijana sasa akijenga nyumba yake ya mabati, akaambia niuzie hii plot. Akaambia hii nimenunua siuzi. Yeye akamwambia hata nikiamua kuuza, akapiga double. Yaani unapiga ukiambiwa plot hii ni kama ingeuzwa 500,000, wewe unapiga sio milioni, unapiga milioni 2 ndio mtu asinunue. Ile bei yenye yeye amepeana, ule naye hakuona ya kwamba ninasukumwa nitoke, akaongeza bei yake juu. Yaani uko na plot ya 500,000 unataka kununua, mtu anakuambia, unamwambia leta milioni ngapi? Yaani unataka kumgonga eh? Yeye anakuambia nitakupea milioni 2.5. Utauza ama hautauza? Jamaa akadecide, mteja akamuuzia. Na akaona biashara ya kununua plot na kuuza iko na pesa. Akaanza kwenda kushika plot. Yako na pesa nyingi sasa. Anaweza nunua plot mahali pazuri. Akaenda akapiga bei, akatafuta plot, akatransact na akasema sitaki kupewa document, nataka ianze kutayarishwa. Akaenda akatafuta mnunuzi. Akaongeza bei kidogo, akamuuzia, akatransact document yote ikaenda kwa jina lake. Mwishowe akafungua kibanda, akafungua ofisi town katikati. Yeye ni agent wa kununua na kuuza plot. Na akaanza kujulikana na watu kwamba ananunua na kuuza plot. Ukitaka plot anakutafutia. Baada ya kama miaka 2, jamaa amejisitawi, amenunua plot yake, amejenga na nyumba ya maana na amenunua gari. Na amenunua gari, yule jamaa wake bado anaishi kwa ile nyumba ya. Akampigia simu, bro, uko wapi? Niko Mombasa. Hata mimi niko Mombasa, ndio tuonane wapi Posta. Jamaa amekuja akamwambia, uko wapi? Niko mahali karibu na gari fulani fulani imesimama hivi. Akakuja. Ehe, siku hizi wewe ni dereva ama ni nini? Akamwambia, ai, ni gari yangu. Ati yako? Tangu uende Kisii ulinunua wapi gari? Akamwambia sijawahi enda Kisii. Nilipopigwa tu hivi nitoke kwako, nikaenda nika waste pesa ikabaki 1,000, imenisimamisha leo mpaka nimesimama hapa. So udhaifu wako sio
Mwisho.
Jambo la tatu. Kabla sijaenda jambo la tatu, Mithali hapo 23 mstari wa 7. Nataka tusome tu sehemu ya kwanza. Maneno yako vile unavyojiambia ndio itakufanya wewe uamke. Ukijiambia kwamba mimi ni bure, mimi ni useless, utakuwa nini?
Yes. Methali.
Useless. Ukijiambia mimi ni sawa, utakuwa sawa. And that is why mimi singojeagi niambiwe kitu na mtu ndio nikue.
Amen. Naweza
Mimi huwa najiambia. Soma 27 aya ya kwanza. Hiyo tu sehemu ya kwanza, hiyo laini ya kwanza. 27 Mithali, aya yake ya tatu, ya 7. 23 verse 7. 23 verse 7 inasema nini? 23 mstari wa 7, sehemu ya kwanza.
Nasema
23 verse 7.
maana naonayo
Soma vizuri. Maana
Maana aonavyo nafsini mwako
nafsini mwake ama mwako?
Mwake
Maana aonavyo nafsini mwake Amina, tuachie hapo.
ndivyo alivyo.
Aonavyo nafsini mwake ndivyo
Alivyo.
Mama, ukiona kama mume wako anakuchukia, si mume wako, ni wewe. Tuko pamoja? Mama, ukiona kama wewe ndio uko maskini, si maskini ndio uko na, ni wewe na akili yako.
It's true.
Watoto, mkiona kama hamkushiki kitu kwa shule, si shule, ni wewe. Venye unajiona kwa nafsi yako ndivyo uli.
Ulivyo.
Kwa kimombo tunasema you are what you think. Hii kine ibwote.
Yes.
Vile unavyojiambia ndio wewe. Oh, mimi naki maisha ninaona niko useless sana. Wewe ni useless. Aki na nimeona aki nimefanya ujinga. Kweli tu utakuwa mjinga.
Hata nikienda kazi siuzi.
Na hautauza.
Hautauza.
Saa zingine hata jipee, ukipeleka vitu sokoni mama, jipee budget. Jipee nini?
Budget.
Yenye unarudi naye.
Hii naenda kuuza 100, hii naenda kuuza hivi. Nakuja na blanketi. Sio ni 2000, nakuja na blanketi duvet. Hii kabaridi ya Julai nakuja na duvet. Nakuja na duvet, wacha niende town. Ah, hiyo vitu kidogo. Narudi nayo. Si utaniona, si uningoje hapa, sitapitia hapa, sitapita huko. Unajua naambia ndio hii. Nimerudi nayo. Umepata? Aliye dhaifu na aseme niko hodari. Na udhaifu wako sio mwisho. Jambo la tatu, you are made for greatness. Umeumbwa kwa ajili ya ukuu. You are made for greatness. Kigiai ni yetu. Hii umeumbwa kwa kuwa mkuu. You are made for greatness. Haijasema greatness, si haijasema ni utajiri, haijasema ni sifa ujulikane sana. Greatness ni ufikie kile Mungu alikuwa amekuahidi. You are made for greatness. Greatness ni ukipata, unaweza kupata riziki, unaweza kupata maisha, unaweza kusaidia mtu. Na utajuaje wewe ni great? Utajuaje wewe you are made for greatness? Utajua siku ile hauna pesa. Brother, ile siku unataka kujua greatness ni vipi? Mama, siku ile hauna kitu kwa simu hata kidogo, alafu mtu anakuambia simu moja, unasikia mtu anakuambia hebu nitumie nini 10,000 nitakurudishia kesho ama nitakurudishia end month. Na hauna hata ndururu, na mtu anakuambia nisaidie, nilijua wewe tu ndio utakona. Ujue greatness yako imeanza kuonekana. Ukikaa tu hivi na jirani anakuambia, hebu nisaidie 5,000 haraka haraka. Yaani mtu akikuona hivi na hata wewe hauna, hata unashangaa nitatoa wapi ya jioni, lakini mtu anakuona unakaa kama 5,000. Ujue umeanza kupanda katika ukuu wako. You are made for greatness. Yaani unafika shule, bairo ni hiyo moja iko karibu kuchemka. Na mtu anakuambia, hebu nisaidie bairo nyingine, hebu nisaidie bairo nyingine. Hata nisaidie ile mpya tu nitakulipa nikirudi. Na hauna hata wewe mwenyewe uliombewa nyumbani, uanze kujua Mungu ameanza kuniinua. I am made for greatness.
Greatness.
Ili kutokawia sana, nataka kukuachia neno hili. Wewe uko na DNA ya Mungu ndani ya maisha yako.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Unajua DNA ni nini?
Ni damu ya Yesu.
Ukiuliza mtoto ni wa nani, alafu mama ama baba aseme nashuku huyu si mtoto wangu, wanaenda hospitali. Baba anatolewa damu, mtoto anatolewa damu, zinapimwa kwa mashini. Damu ikionekana iko na chembe chembe sawa, 90% na kwenda juu, baba anaambiwa huyu mtoto ni wako damu, kwenda na kutoka. Ile kitu yenye inapimwa pale ni DNA. Umenielewa sasa? Wewe uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wewe unafanana na nani?
Amen.
Na Mungu.
Na Mungu.
Na kama mnafanana na Mungu, ni kama sahii mtoto kama huyo ameshikwa sahii, amwambia hebu angalia mdomo yake ama mapua yake ama masikio yake kama inafanana na baba yake. Mtu anasema hii ni baba yake kabisa. Unaanza kujua sasa hata si DNA, nimehakikisha ni wa. Sasa sikia, hakuna operation utaenda kufanyika mpimwe damu na Yesu. Jua wewe ni mtoto wa Mungu, umepimwa na Mungu na uliumbwa na Mungu na Yesu akafa kwa ajili yako, na sasa maisha ulio nayo ni katika Kristo Yesu. Wewe na Yesu ni kitu kimoja, na kuanzia leo wacha kujidharau, wacha kujiona ni bure.
Amina.
Na kama DNA ya Yesu iko ndani yako, tembea vizuri. Unajua kuna ile wimbo mmekuwa mkiimba na hamfanyi, tunatembea kifua mbele, tunaringa sababu Yesu ni mshindi.
Mm. Natembea tuko tu. Ninaringa sababu Yesu ni mshindi duniani.
Habari Alice, mzuri, mnaendeleaje? Haki ni kusukuma tu maisha. Iko wapi kifua mbele?
Tuko tu
Unaringia nini? Nashukuru, nashukuru Mungu. Ni matope tu ya leo, lakini next time nitakupa lift. Usijali kamvua ya leo, tuvumilie tu, lakini next time nitakupa lift. Wewe ukiona tu kagari kakubwa ujue ni mimi, eh? Tunatembea vifua.
mbele.
Nataka kujenga nyumba ya mawe. Unajenga wapi nyumba ya mawe na hii kifuko hata hujapata? Kuna vitu unajisemea. Kuna kitu nilikuwa naambia mama saa hizi, tamka. Kuna vitu Mungu amekaa akiuliza watoto wangu. Hii ni mtoto, hii nani alizaa tena? Hii mtoto wangu nimempea hivi vitu yote. Yaani imagine Umepea mtoto kama hii sasa, ukaambia mtoto shika. Anakekema. Mama, kuja uniwekee kwa mdomo. Na ni msichana saizi hii. Kenye utachukua ni nini? Si ni kiboko? Yaani vitu vyote Mungu ametuwekea tunavyohitaji mpaka leo hii. Kitu anataka tu ujitamkie na ufanye.
Amen.
Mungu, unaona mimi ni maskini. Yaani hata maombi yetu kuna watu wawili, mtu anayejidhamini na asiyejidhamini. Yule asiyejidhamini anapigana ili ashinde, na mtu anayejidhamini anapigana akiwa ameshinda. Kuna utofauti. Wacha niseme kwa Kikale ndio nielewe vizuri. Hiyo iborie si ibelisie. Huyo ni asiyejidhamini, na anayejidhamini hiyo iborie tamungiri ibelisie. Wacha nirudie kwa Kiswahili. Kuna wale wanaopigana ili washinde, na kuna wale wanaopigana wakiwa tayari wameshinda. Utajuaje? Aki Mungu tusaidie, huyu maskini Mungu usipotusaidia itatumaliza. Huyo Mungu tu anapigana, anapambana ndiye ashinde. Sikia yule mtu anayejidhamini. Baba, ninakushukuru kwa sababu biashara hii imeinuka. Asante kwa sababu ninapita kwa mtihani. Na mwaka huu mimi ndio naongoza kwa hii shule. Asante Mungu kwa sababu nimepanda cheo. Sio nitapanda, nimepanda Huyu anasimama ndani ya ushindi akipigana.
cheo.
Ndani ya nini? Yule ambaye anasimama nje ya ushindi akisema Mungu tusaidie, hata ninapoanza kuhustle siku hii ya leo. Yeye ushindi iko huko, anatafuta ushindi. Ndio anapambana aone kama nitapata kitu ya leo. Lakini yule ambaye ameshashinda, anajua nimeshashinda, anajitangazia I am fearfully and wonderfully made. Ndio Mungu anasema waacheni kupambana hivyo, tokeni, mtoke katika kuwa wadhaifu na mseme ya kwamba tumeshafika.
Amen.
Tuko na ujasiri.
Amen.
Let the weak say I am Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
strong.
Amen.
Hakuna Mungu kama huyu. Anatupenda. Yaani jitamkie tu na itakuwa.
Amen.
Na ukitaka kuangalia, angalia traditional. Hata wale watu wetu wa tradition walikuwa wanasema na inaku. Kwa nini wewe usijiseme? Jisemee leo. Na ulimi wako ndio mchawi yako ama baraka ya Usingoje nikutamkie baraka, usingoje kutamkiwa na baraka na mwingine, jitamkie wewe mwenyewe na ujianzie leo kwa jina la Yesu.
yako.
Amen.
Tuamini na tuombe.